Yetu kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu wa miungu, ninakuabudu. Endelea kumwabudu Bwana, mwambie nakushukuru kwa maana unanipenda. Inua sauti yako asubuhi ya leo, mwambie Baba, nashukuru umenilinda, asante umenipigania, asante umenitetea Bwana, hata nimefika asubuhi nyingine ya leo. Ninakuabudu Bwana, ninakutukuza kwa sababu wema, fadhili na huruma zako Bwana juu yangu hakika ni mpya kama nini. Hakuna Mungu mwingine afanyaye mambo makubwa ya ajabu kama wewe. Hakuna afanyaye mambo ya kutisha wala kuweza kufananishwa na wewe Bwana. Oh, pokea sifa Mungu wangu, pokea utukufu mfalme wa wafalme, maana hayupo na hata kuwepo mwingine awezaye kulinganishwa na wewe Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa ajabu sana, wewe ni Mungu wa kuogofya. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakutukuza mfalme wa wafalme kwa sababu ya kibali ambacho umetupa tena kuwa hai na kusogea mbele zako kwa ajili ya kulitukuza jina lako takatifu. Hakika hakuna Mungu mwingine awezaye kufanya mambo makubwa yenye kutisha na kuogofya kama wewe. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza mfalme wa wafalme, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza kwa sababu ya wema na rehema zako. Hakika fadhili zako juu yetu ni mpya kila siku inapoitwa leo Bwana. Tunalia sababu ya kusema Bwana uhimidiwe, Bwana utukuzwe, Bwana usujudiwe. Tunapoamka tena siku nyingine leo tukiwa mbele zako, tuna kila sababu ya kushukuru Mungu wetu. Asante kwa kibali kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya neema na rehema Bwana kwa ajili ya watoto wako. Tunakushukuru kwa ajili umetupenda Bwana. Ni wewe ambaye Mungu ulitoa maisha yako ili kwamba tuweze kuwa na uhai. Ni wewe ambaye Mungu ulitoa maisha yako ili tukaweze kuokolewa. Tunalishukuru jina lako kwa sababu ya upendo mkuu juu ya maisha yetu. Tunalishukuru jina lako kwa sababu ya fadhili nyingi ambazo Bwana umetufanyia katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo tunapoenda kwa ajili ya sifa na kuendelea sifa, ninaomba kwa pamoja kabisa tusome Zaburi ya 98. Nitaomba tusome pamoja Zaburi ya 98. Maandiko yanasema, Zaburi ya 98. Zaburi ya 98. Maandiko yanasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
Mkononi mwa kuume wa Mungu mwenyewe, mkono wake wa utakatifu umetenda wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi cha zaburi. Shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana amekuja kuhukumu nchi. Atahukumu katika haki na mataifa kwa adili. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kubwa ya Mungu ni kusifiwa. Mungu hajaficha kwamba yeye anapenda sifa. Kwa hiyo ninatamani moyo wako kama Daudi alivyokuwa anapenda, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Unapokuwa na moyo wa sifa, Mungu anazidisha rehema na baraka zake juu ya maisha yako. Ndio maana Bwana Yesu katika wale wakoma 10, mmoja akarudi kumshukuru. Akasema, si kulikuwa na 10, kulikuwa na kenda. Au kulikuwa na 10 au kenda wameenda wapi? Mmoja alirudi kumshukuru. Asubuhi ya leo, katikati ya makumi elfu, mamilioni ya watu, tuna watu bilioni 7.8 naelekea 9 sasa. Umeamua kuchukua nafasi kuja kumwabudu Bwana, kumshukuru na kusema asante Mungu wangu, umenipa siku nyingine njema ya leo. Ukisikia kwa nje, unasikia ndege wanapiga kelele, unasikia upepo ukivuma, vyote vinamtukuza Mungu aliye hai. Miti inachanua na kusema uhimidiwe, uhimidiwe Bwana. Kwa hiyo ninapenda tujumuike pamoja na kumkuja pamoja asubuhi ya leo kwa ajili ya kusema Mungu wetu tunakutukuza. Asante umelinda maisha yetu popote tumelala. Asante umetuamsha salama tena. Hata kuja kwenye ibada asubuhi ya leo umetupendelea. Kuna watu wameamka asubuhi ya leo wamekufa. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, ametoka kwenye mazoezi asubuhi, amerudi nyumbani akakaa kwenye kochi. Ni kijana mdogo. Na akajisikia kujinyosha kidogo. Na alipojinyosha safari yake ikawa imefikia mwisho. Akalala moja kwa moja. Mpendwa, heri walio hai kuliko ambao wamekufa. Heri mbwa anaishi kuliko simba ambaye amekufa. Kuna neema na kuna ushindi katika kuishi. Lakini kama tulivyoongea wakati uliopita, katika Bwana hatufi, huwa tunalala. Lakini ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana taraja zao zinawafuata. Katika Bwana huwa tunalala. Lakini je, kipi bora zaidi Mungu akupa neema ya kuishi ukamshuhudie? Na lazima uwe na sababu kwamba unapofika hatua, kuna wakati unabidi upate mapito magumu, unamwambia Mungu, naomba nisubiri niishi ili nikupate kutukuza wewe, ili watu wakakujua wewe. Kwa hiyo jua umeishi ukapate kusababisha watu wakapate kumjua Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kutupeleka kwa ajili ya maombi ya asubuhi, tunaenda katika somo ambalo kidogo ni gumu, linaitwa kuvunja mduara wa laana za kifamilia. Kuvunja mduara wa laana za kifamilia. Kuna laana na kuna laana za kifamilia. Ninaomba asubuhi ya leo unapo katika ibada, jitahidi uweze kusikiliza, kwa sababu unapopata nafasi ya kuacha akili yako imeondoka, adui anaweza kuchuma mshale wake, ukasema haleluya, alafu tukapokea mshale mzito. Kumbuka tuko kwenye ibada, tuko kwenye sehemu high voltage, high tension. Na tunaposema high tension ni kwamba umetoka kuamka asubuhi, mwili wako bado unatamani kwenda kulala usingizi, lakini umeamua kuja kwenye ibada. Na nimesema siku zote ukiwa katika ibada, jitahidi kama unaona usingizi, simama. Usiruhusu kulala, usiruhusu akili yako iondoke, kwa sababu adui ni mshale mmojawapo ameutumia kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Kwa jitahidi uweze kuwa active na attentive kwa ajili ya kuelewa nini Mungu anakusudia juu ya maisha yako. Mpendwa, naongea habari za kuvunja mzunguko wa laana za kifamilia. Kuna mambo makubwa matatu ambayo naona katika maneno ambayo nimeyasema. La kwanza ambayo ndio kubwa, ambayo ninaendesha yote, inaitwa laana.
Laana ni nini? Laana ni jambo lolote kinyume na baraka. Kifupi, yani that's a simple way. Ni jambo lolote kinyume cha baraka. Je, umaskini ni baraka? Hapana. Kwa ina maana kuna laana inaitwa umaskini. Je, magonjwa ni baraka? Hapana. Kwa kuna laana inaitwa magonjwa. Je, kukemewa na watu ni baraka? Kwa kuna laana inaitwa kukemewa na watu. Je, kuwa wa mwisho katika masomo, katika maisha ni baraka? No. Chochote ambacho ni kinyume cha baraka kinaitwa laana. Laana ni aina ya mateso ambayo yanaingia katika maisha ya mwanadamu kinyume cha makusudi na mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Ni kama kusema kwamba gari inategemewa iweze kutembea, matairi manne yaweze kuendeshwa kutokana na manyo ambayo imetoka. Ukiwasha gari unategemea gari itaanza kutembea. Unapowasha gari na unakuta gari haitembei, maana kwamba inawezekana na laana. Inabidi utafute fundi. Sasa fundi anaondoa laana ya gari. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Unapoona yale ambayo ulikuwa unatarajia hayapo vile, tambua wazi kwamba inawezekana kuna msingi na mchapio wa laana katika maisha yako. Kwa laana ni chochote kinyume cha Mungu na kinyume cha baraka. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, ile sura ya 28, ametaja aina mbalimbali za laana ambazo ziko katika maisha ya mwanadamu. Naanzia mstari wa 13. Anasema 15, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie na kuyafanya maagizo yake na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi juu na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Maana yake nini? Utachukiwa. Kule Mwanzo katika 28 mstari wa 3 anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kwa chochote kinyume cha baraka, umeenda kulima shamba na lote limeliwa na wadudu, lote limetokea, hilo shamba umelichukua na limeibiwa, limefanyiwa vitu vibaya, maana yake kwamba unalaana. Na unapolaaniwa, maana yake kwamba kuna watu wanatamka maneno juu ya kile kitu. Anasema litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, maana yake kazi yako, biashara yako haiwezi kwenda kokote, utajitahidi. Ndio maana kuna koo za watu hawawezi kufanya biashara. Na ndio maana kabla hujaanza biashara lazima ujiulize, hivi ukoo wetu kuna mfanyabiashara yoyote? Unakuta hata sisimizi wa kwenu hawajai kufanya biashara, alafu unasema mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kuna vitu lazima uvivunje ili uweze kutoka kwenda kwenye biashara mkubwa. Ndio maana kuna wakati tunasema nataka kuwa mfanyakazi. Kuna koo haziwezi kuwa wafanyakazi au kufanya kazi sehemu nyingine. Wanalaana kwa sababu wamezuiwa na nguvu nyingine. Nitakueleza vizuri hapo tunazidi kwenda ndani ya somo zaidi. Anasema utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Kumbe kuna laana inaenda mpaka kwenye uzao. Yaani kile kinachompata baba na mtoto kinampata. Kuna watu wana laana ya magonjwa ya moyo. Kuna watu wana laana ya kukemewa. Kuna watu wana laana ya kufukuzwa. Kuna watu, nilikuwa naongea jana na mtu mmoja, wana laana ya kutolewa. Mtu ambaye ataamua kuolewa kwenye familia atapata matatizo makubwa na atapata mwanaume kimeo. Unajua maana mwanaume kimeo? Matatizo. Hata kama ni mwanamke akiolewa mwanaume akimuoa mwanamke wa aina yule. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja pale, ameoa mwanamke ambaye kwao walishazuiwa hamna kuolewa. Kuna mikataba imefanywa kinyume chao. Alipoolewa ni shida, akasababisha kwa mwanaume akafanya vitu ambavyo havitakiwi kufanya duniani kwa sababu ana laana. Anasema utalaniwa uingiapo na utokapo. Kwa watu wakikuona tu wanakudharau, wanakulaani. Anasema Bwana ataleta laana na mashaka na kukemewa Unakemewa na huna cha kufanya, unaonewa na uwezi kufanya chochote kwa sababu una laana. Anasema na yote utakayotia mkono wako yafanya, hata uangamie na kupotea upesi, na ule uovu wa matendo yako ulioniacha nayo. Bwana atakuambatanisha na tauni, magonjwa. Ndio maana nimekwambia magonjwa sio baraka. Asikudanganye mtu anakuambia magonjwa ni baraka. No, kuna laana. Anasema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, kwa homa na kuwashwawashwa, kwa ari ya moto, kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie, na mbingu zako zilivyo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Unajaribu kufanya lolote, mambo magumu, namwomba Mungu, hakuna anayekusikia. Sasa tatizo, mimi sina tatizo na mtu ambaye anafanya makosa, ameamua kumwasi Mungu mwenyewe, ameenda kwa mganga wa kienyeji, akaamua kumkataa Mungu, akaamua kumwabudu shetani, kwa sababu hiyo ni laana juu yake. Kinachokuwa tatizo ni wewe ambaye umezaliwa kwenye ile familia. Ina maana ile laana iliyoko kwa baba na mama inaendelea kufuata, kwa sababu anasema litalaaniwa mpaka uzao, sio tu mwanadamu, mpaka kondoo wako. Ninaongea habari ya namna ya kuvunja laana za kifamilia. Mpendwa, kuna mambo huwezi kuyajua ambayo yako katika ukoo na familia yako. Kuna vitu huwezi kuvijua katika ukoo wetu. Nakumbuka zamani sana, muda sio mrefu, ashukuriwe Mungu, sasa hivi tumepata neema. Hakuna mtu alikuwa anavuka miaka 70. Haiwezekani. Akifika 60 na kitu, tutatokea jambo lolote mwaka huo lazima aondoke. Katika watoto 10 wote babu yetu ni watoto kama watatu tu waliweza kufika miaka 70 na kuendelea, 4. Lakini hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kuvuka miaka 70. Na asilimia kubwa akifika miaka 50 walikuwa wanaharibikiwa hata kazi au biashara wanazofanya. Wanakuwa useless. Laana. Lakini katika mabinti ilikuwa ni ngumu kupata kuolewa. Na hata wakiolewa lazima ndoa itakuwa ni matatizo. Ni vita. Ukihesabu wangapi wameweza kuwa na ndoa zilizo njema, unaogopa. Unajiuliza kuna nini? Unagundua kwamba kuna sehemu fulani kuna mambo ambayo yanaendelea, hata sisi wenyewe, hata mtu mwenyewe katika ukoo ule hawezi kujua. Ni mpaka utakapovunja laana ndipo mambo yataanza kunyoka kwako wewe, kuanzia kwako wewe na kile kizazi kinachokuja. Lakini pia unaweza kuchukua gharama ukaendelea kuombea familia yenu ili waweze kukombolewa. Kuna familia ambazo nazijua, kijana amemaliza chuo vizuri, akaanzisha biashara ya duka, lakini kwao ni marufuku kuanzisha biashara ya duka. Haikuchukua raundi, akamwajiri mfanyakazi ambaye akamwibia vitu vingi tu. Yeye akadhani ni mfanyakazi amekosa usimamizi, kumbe kuna laana inafuata itakuwa ivunje kwanza. Kuna watu ambao piga ua lazima wapate matatizo ya kuweza kupata watoto baada ya kuolewa. Ni lazima warudi kwa babu yule mganga kule kijijini akawasaidie. Ina maana kuna laana ambayo imefunga matumbo. Ukisoma katika maandiko matakatifu, wakati wa mtumishi wa Mungu Abraham alipokuwa anasafiri, Mungu akaamua kufunga matumbo ya nyumba ya Abimeleki, mfalme wa mojawapo kati ya wafalme ambao alikutana nao katika njia yake. Mungu akaachia laana. Nataka uelewe maana ya laana. Ninajua familia ambazo mtoto anazaliwa ana ugonjwa unaitwa kisukari. Juzi nimesikia ajabu, mtoto anakuwa mkubwa miaka 5 anaanza kupata ugonjwa wa figo. Mtoto mdogo, na sio kwamba hali vizuri, anakula vizuri, anakaa vizuri, lakini ana ugonjwa wa figo. Ninajua familia ambazo wote ni vichaa, zimeruka, kuna sehemu fulani zinakuwa zimefyatuka, kuna nati zinakuwa zimeachia kwenye vichwa vyao. Ukimwangalia tu yeye anajiona sawa, anajiona vizuri, lakini kuna wakati nati huwa zinaachia, zimelegea huko ndani, na ile laana imetoka kizazi mpaka kizazi wote. Au wengine wana hasira kupita kiasi, mpaka unajiuliza mtoto amekosa kidogo tu anaweza kumpiga ngumi hiyo ambayo hujawahi kuisikia duniani. Ile miroho ya hasira ikishamwingia huwa haelewi. Wengine mpaka wameua watoto wao wenyewe.
Wengine mpaka wamepata matatizo ya kupiga wake zao na hata waume zao. Laana. Kuna familia moja ambayo nilikuwa naikumbuka South Africa, ambazo ilikuwa lazima ukifika miaka 15 ya ndoa ni lazima utaua mume wako. Kwa mwanaume anaweza kuwa amekaa kama kumtilia sumu, kila kitu kinakuingia tu, au kama amelala usingizi ukaamua kumpiga na nyungo. Na wengi walifungwa kwa sababu laana ina yeye hajielewi, kuna kitu kinampeleka namna ambavyo hajui. Ngoja nikwambie. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 unaweza kunielewa kidogo. Anasema habari za Yesu, Matendo ya Mitume 10:38. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akatembea huku na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kuna maonevu ya Ibilisi. Sasa wengi wanadhani kwamba maonevu ni yale yanaonekana kwenye magonjwa. No. Hata maisha yako unaweza kuwa na maonevu makubwa. Kuna watu haiwezekani wakamaliza chuo kikuu. Wapo, najua familia hizo. Na kuna watu ambao hata wakimaliza chuo ni watu ambao ni wajinga wajinga tu. Ni mtu ambaye ametulia, unamwona na akili kijana, lakini hawezi kufanya chochote. Useless. Why? Laana. Kuna wakati ulikuwa nawaza kwamba hata baadhi ya mataifa mengi ya Kiafrika yalikuwa na laana. Wana kila kitu. Wana pesa, wana madini, wana nchi nzuri yenye kuzaa matunda mema. Wana kila kitu ambacho unaweza kusema kipo katika maisha ya mwanadamu. Lakini haiwezekani kupata maendeleo mpaka amekuja mtu wa rangi nyeupe kumsaidia, kuwasaidia. Ni laana. Pendo, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo tunaposema mzunguko wa laana, lazima awepo mtu mmoja kusema yatosha, yatosha, laana inatakiwa ivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Laana zinatoka kwa nani? Kuna laana kubwa za aina nne katika maisha ya mwanadamu. Tunaweza kuangalia chache kwa sababu ya muda, na nitakapoweza kuishia basi Mungu atatupa neema tuweze kuendelea kuomba. La kwanza ni laana kutoka kwa Mungu. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 14 na kuendelea, tunasoma habari za laana ambazo Mungu anaziachia. Kwa Mungu ana laana. Anasema nitalani. Mungu analaani. Sasa mtu aliyekuambia kwamba Mungu alaani ajielewe. Mungu ana both sides, lakini Mungu sio muovu. Ila unapokuwa umeshindwa kufanya kile ambacho amekuelekeza, ni kwamba anaondoa mkono wake na kuacha forces za uovu zikapata kufanya kazi ndani yako. Laana ni nguvu za mapepo ambazo zinaachiliwa juu ya maisha ya watu kwa sababu wameshindwa kumtii Mungu. Kwamba sio naachilia Mungu, ila ni kwamba zile roho zinaacha, zinakuta kuna ulinzi wa Mungu. Mwanadamu ameumbwa na utukufu. Bustanini Edeni, baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, Mungu anakuja kutembea jioni, anasema Adamu uko wapi? Adamu alikuwa exposed, alijiwekea mazingira hatarishi kwa ajili ya laana. Unapokosa neema na ulinzi na uwepo wa Mungu, unaruhusu nguvu nyingine za giza kuweza kufanya kazi, kwa sababu Mungu amesema, na wale manguvu yanapata nguvu juu ya maisha yako, juu ya hewa yako, kwa sababu imeachiliwa kwamba ndani yako umeshatoka ulinzi. Na ulinzi unapokuwa umetoka, maana yake kwamba kuna nguvu zinaruhusiwa kuja, mishale ya adui, magonjwa yanaruhusiwa kuja. Ndio maana kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 25 anasema nitayaondoa magonjwa katikati yako. Kumbe kuna magonjwa ambayo Mungu anaondoa. Kwa Mungu asipoondoa yanakuwa na wewe. Kwa Mungu anaweza kuachilia laana kwenye maisha yako. Tambua kuna laana zinatokana na Mungu. Aina mbili ya pili ya laana ni laana ambazo zinatokana na wanadamu. Laana zinazotokana na wanadamu. Mpendwa, ukikutana na mtu, kuna aina mbili za wanadamu, wanadamu wa kawaida na wanadamu ambao wanatembea na Mungu. Wakitamka mambo juu ya maisha yako yanakuwa hivyo. Tukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, tutakwenda kusoma ile sura ya pili, Utakutana na laana ambazo zinatokana na mwanadamu. Tunakutana na mtu anaitwa Elisha. Alipokuwa anatembea, ghafla watoto wakaanza kumzomea, wanamcheka upala wake, wanamcheka paa mwenye upaa. Akageuka, Biblia anasema akawalaani. Alipowalaani, Mungu akaondoa ulinzi. Ulinzi wa Mungu ulipoondoka, anasema madubu yakatoka porini ya kula watoto 48 wote wakafa. Kuna wakati unaweza kuwa unasafiri na basi, akiwemo mtu ambaye amelaaniwa, nashangaa safari haiishi. Mkipona accident mtafika baada ya siku 3, kwa sababu ndani ya gari kuna mtu amelaaniwa. Wakati Yona anatoka Tarshishi kwenda Ninawi, wakashangaa meli inataka kuzama, kumbe Yona anamkimbia Mungu. Wale watu wakatumia nguvu nyingi sana, akili zao zote za kwenda shule na kadhalika, wakasema hapa kuna jambo. Wenye hekima wanaona. Wakati Farao alipokataa kuwaachilia wana wa Israeli wasiende, Mungu akatoa ulinzi, ikatokea mapigo yale zaidi ya 10 yakamfanya Farao mpaka mtoto wake wa kwanza akauawa wote. Mpendo, ulimwengu wa roho au ulimwengu tunaoishi katika mwili unaongozwa na ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo vinatokea kwa maisha yako kwa sababu sio wewe, yani kwa sababu ya mtu mwingine amesababisha. Kwa kuna laana inayotokana na Mungu mwenyewe, kuna laana inayotokana na wanadamu. Na wanadamu nimekwambia wako aina mbili. Wanadamu wa kawaida, kuna mtu unakutana naye, nakumbuka binti moja jamaa alitaka kwenda kumuoa binti, akamwambia mimi sikupendi. Akaambia kama utakuja kuolewa, over my dead body. Binti akazana masiara, akasema nitishi, siogopi, uniwezi mimi. Binti mrembo, mwaka 35, mwaka 40, 43, 45. Kibaya zaidi, alipofika mwaka 45, kilichomfanya mpaka aende kwenye mtumishi wa Mungu, mwanaume ambaye alitaka kumuoa siku ya harusi hakuonekana. Laana. Mwingine akaambiwa kama utakuja kuzaa, mimi sijafa. Kuna mambo katika maisha yanatokana na wanadamu. Wanadamu wanaweza kutamka maneno ya laana juu yako. Ndio maana wachawi wakija sehemu wanatamka laana juu ya yule mtu, wanakuja kukaa juu ya mtu wakamkandamiza, wanamtamkia laana. Ndio maana mchawi anapokuwa mtu ametoka kukandamizwa na majinamizi usiku, aishi tu kukandamizwa na majinamizi, kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yake vingine, usidhani kwamba ni pale ni mwisho. Kwa akasema nimetoka siku hizi sipati jinamizi. Alipanda nini ndani yako? Ndio maana kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25 anasema wakati watu wamelala usingizi, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Anaota ndoto, anafukuzwa na watu usiku, watu 500 wanataka kumuua. Anakimbia, anakimbia, anaruka ukuta, anaruka maji, anashangaa manyoka amekuja. Kila akitembea anakuta nyoka anamfuata kwenye miguu na mikono. Anadhani kwamba mambo ya kawaida, kumbe usiku ulimwengu wa roho umeleta vita juu yake. Kazi ya shetani ni kulani. Anafurahia mateso ya mwanadamu, lakini Biblia inasema kwamba Mungu afurahii mateso ya mwanadamu. Ndio maana ametoa mlango wa kutubu. Kwa hiyo nimekwambia kuna laana inayotoka kwa Mungu, kuna laana inatoka kwa mwanadamu. Wasichana wengi ambao ni mabinti wana laana za wazazi wao. Alimuudhi mama mara ya kwanza, wewe safisha chumba chako, sitaki. Wewe watoto wako watakuja kufanya hivi unavyonifanyia. Watoto wamekuwa, amewatunza vizuri, amewalea malezi mazuri, anashangaa mtoto siku moja anambia mama usinitishe. Akumbuki kwamba mama alimwambia vile. Anamfuata mama anamwambia mama, hivi baba mbona unamwonea hivyo? Mama anamwambia mwanangu, kuwa uyaone. Laana. Utakuwa utayaona ya baba yako. Ile roho inayotesa mateso ya baba yako ndani ya mama yake, utakwenda kukutana nayo. Kina baba wengi wamelaani watoto wao. Pumbavu wewe.
Lijinga tu wewe. Mtoto anadhani sawa, lakini kuna mambo yanatokea kwenye maisha yake yatamfanya kuwa pumbavu na lijinga. Ndio maana Biblia imekuwa makini kuhusu maneno. Anasema uzima na mauti viko katika nguvu ya maneno. Kwa kuna mambo unaweza kudhani yanatokea tokea tu, kumbe kuna laana imekaa nyuma ya pazia. Kuna vitu unaweza kudhani kama viko kawaida, kumbe kuna laana imejificha nyuma yake. Lakini jana nilikuwa na mtu mmoja saa 7 usiku, saa 6 usiku naongea naye. Ni binti. Dunia imejaa uovu mkubwa sana. Walikuwa wamepata nabii mmoja mkubwa pale Dar es Salaam. Huyo nabii akawachukua wale mabinti kwenye kanisa ambao wanakuwa ni maombi. Akasema anaanza maombi ya wiki nzima. Wale mabinti walikuwa na hamu, wanampenda Mungu, walikuwa wanatamani sana kumtumikia Mungu, na maisha yao mengi yalikuwa yamekaa katika kumtumikia Mungu, na walimpenda Mungu, na wengi walikuwa wamemaliza chuo. Akawachukua usiku wakati wanafanya kwenye maombi, akawaambia wachukue mchanga. Na naelezewa na mtu ambaye ametoka katika madhabahu, ule mchanga umetoka baharini. Akamwambia shikeni mchanga huo. Akamwambia leo nataka nitamke baraka juu yenu. Mkinitii mimi, nikiwaambia chochote, mnatakiwa kunitii. Mimi ndio nabii wa Bwana. Mimi ndio nimeitwa na Mungu na mnajua. Na leo tumekuja kwenye mkesha mahali hapa. Pendo, sio kila mikesha unaenda. Kuna mambo ya ajabu, bora ukalala usingizi wako nyumbani. Huduma au nabii ambaye humjui, kimbia mpaka Mungu aongee na wewe. Akawaambia sasa, kumbe ule mchanga alikuwa amewapa ni mchanga ameutoa baharini. Na akawapa wale mabinti, akawaambia pia kuna damu. Akachukua meno akakata, akachukua kisu akachinja, akatia damu yake kwenye kijiko, akamwambia unakunywa. Akaonyesha wote. Akamwambia siku mkiondoka katika huduma hii wote mmelaaniwa, hamwendi kokote duniani mpaka mtakufa, hamtafanya lolote kwenye maisha yenu, nyinyi na watoto wenu. Binti mmoja akataka kutaka kukimbia, yule mtume au nabii ana wasaidizi, akamtolea kisu. Jamani, si watu wa Mungu. Akamwambia huu si wakati wa mchezo, si tumeokoka. Mmeokoka maana yake nini? Huyu ndio nabii wa Bwana, sauti inatoka kwake ndio inatakiwa mtii, sio sauti ya mtu mwingine. Si tulikuja kwa ajili ya mkesha, nichukua tu nyumba. Akachukua ile mchanga akatupia kwenye uso, kila mmoja akatupia kwenye uso. Toka siku ile wale mabinti usiku walikuwa wanatembelewa na pepo mahaba. Alinipigia simu kwa sababu amechoka. Kila siku pepo mahaba liko na yeye. Anaamka anaenda kwenye shughuli zake hoi, anashindwa kumwambia mtu yoyote kwa sababu watu hawamuelewi akimwambia. Akawapa laana. Wamekaa miaka mingi katika waliokuwa pamoja naye kama binti 8, mpaka kesho hakuna hata mmoja ambaye ameolewa. Inaongea habari za laana za wanadamu au manabii wa uongo wa shetani. Kwa ninaongea habari za laana, nimekwambia kuna laana ya Mungu, kuna laana ya mtu kukupa, kuna laana ya watumishi wa Mungu, kuna laana ya watumishi wa shetani, lakini pia kuna laana ya shetani mwenyewe. Unapokutana na malaika wa shetani anakutamkia mambo. Ndio maana unatakiwa mtu yote akaanza kutamka mambo juu ya maisha yako, pangua, pangua, pangua. Ukianza kuangalia kitabu fulani unasoma, unakuta kuna vitu fulani vinakueleza kuhusu wewe, vinakwambia mambo fulani, kataa. Macho yako ya rohoni yafunguke uweze kuona kuna laana ndani yake. Asubuhi ya leo, bora zile laana ambazo umezisikia, lakini kuna laana ngapi katika nyumba baba yako ambazo hujazisikia? Naomba nikwambie kitu kidogo, kasoma kamekuwa na upana, nataka uelewe kwa sababu natamani asubuhi ya leo kila mmoja wetu alikuja kwenye ibada hii, nataka laana ivunjike. Na nitakwambia unafanyaje kuvunja laana katika jina la Yesu. Watu wote ambao wamefanya makosa kwenda kwenye waganga wa kienyeji, madhabahu za washirikina, wakisema Mungu ni yule yule, sio tatizo, twende twende mwanangu, Bila kujielewa akapigwa mbao chale katika mwili wake, akajiungamanisha na madhabahu ya washirikina ambazo tunajua nyingi zinamwabudu shetani katika jina la ngozi ya mwanakondoo, wakisema kana kwamba ni Mungu. Mungu yupi? Usiku wanakula nyama za watu. Mungu yupi? Usiku wanapaa kwenye ungo kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Mungu yupi? Usiku wanashirikishana katika mikutano ya Wiccan. Mungu yupi? Mpendwa, watu wengi walioingia katika madhabahu za giza wamelaaniwa na shetani. Mganga anaposema koko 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 koko, anapotamka tamka maneno yake, ana initiate laana juu ya maisha yako. Na bahati mbaya unawekewa dawa ambayo inaingia kwenye damu. Damu ndio kwenye mambo ya mahusiano makubwa. Kuna mambo ambayo huwezi kung'oka kwa sababu ya mahusiano hayo mpaka utajuta. Kwa laana nyingine zinatokana na mawakala wa shetani, wanatengeneza laana juu ya maisha ya watu. Mwisho, ziko nyingi, ningependa lakini niishie leo kwa sababu ya asubuhi ya leo. Kuna laana kutokana na mahusiano. Kijana anaamua kuwa na mahusiano na mke wa mtu bila kujielewa, anajiingiza katika laana katika kizazi chake, kwa sababu mke wake lazima atafika hatua, hata kama ni mke ambaye anampenda Mungu, atatafutiwa zengwe la kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Na ndivyo ilivyo kwa binti ambaye anakuwa na mahusiano na mume wa mtu. Ni kwamba anatengeneza laana bila kujielewa. Lazima kuna siku itafika ndoa yake, sio mume wake tu atahusiana na mtu mwingine, bali mume wake atatembea hata na ndugu yake, atatembea hata na usigeli au mtu yoyote msaidizi katika nyumba bila kujielewa, na atakuletea mateso katika moyo. Maumivu ambayo unaweza kuwa umemsababishia mtu mwingine lazima yatalipwa katika maisha yako. Hii dunia iko hivyo. Kwa bila kujielewa unaweza kuwa umejiingiza katika laana ambayo hata mchungaji gani aombe utoke. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, wakati Mungu anamuita Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, akamwambia, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Kuna watu wamekwenda sehemu wakacheka watu, wakawasema vibaya watu, wasijue kwamba wale watu ukiwasema vibaya, ukiwacheka, unalaaniwa hapo hapo. Ndio maana kuna wale watoto ambao walikuwa wanamcheka Elisha, paa mwenye upaa. Kilichotokea ni kwamba laana ikashuka juu yao, wakaliwa na dubu. Mpendwa, siri ya laana ni kutesa mpaka uangamie. Laana huwa haishii pale pale, inaishia mpaka uangamie, kuhakikisha umeangamia. Asubuhi ya leo tunaweza kuongea laana za aina nyingi, lakini nataka tuangalie zaidi katika laana za kifamilia. Mambo ambayo Mungu anakupa neema ya kuona asubuhi ya leo yanatokea kwenye familia yako, nyumba baba yako, nyumba mama yako. Kuna tabia unazikuta. Nakumbuka mmoja, nyumba mama yake, everybody was for nothing. Unajua maana everybody for nothing? Yaani sio kitu. Yaani hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amesoma shule. Yeye mwenyewe jamaa alikuwa ndio hivyo, amejitahidi, ameishia mpaka ameishia form 2. Akaamua kuacha shule. Wakamtafutia shule ya udereva, akasema naogopa mimi babangu ameni, babake akamwambia kwamba baba yake ambaye ni babu yake kwa nyumba mama yake akamwambia kwamba utakufa kwa sababu ya udereva. Akamtamkia laana tayari. Akaamua kuacha shule ya udereva. Wakaamua mtafutie labda hata biashara ya kufanya. Alifanya biashara miezi 3. Biashara yote ikaliwa. Tukaanza kumkalisha chini vikao na mlaani. Kumbe mtu ambaye amelaaniwa alitakiwa anza kuvunja laana. Kwenu hakuna hata mmoja amefika chuo kikuu. Wewe ndio unakuwa kwanza kuingia chuo kikuu. Alafu unategemea kwamba utamaliza salama. Kuna vitu vilikuwa vinazuia wengine wasifike chuo kikuu. Kwenu wewe ndio wa kwanza kuolewa. Alafu unaona kama kawaida unakwenda kwa raha zako.
Kuna vitu ambavyo vinakupa ishara kwamba katika familia haya mambo ya aina hii mimi nitakuwa wa kwanza kutoka, vinginevyo haiwezekani. Ndio maana asubuhi ya leo tutakuwa na maombi mojawapo. Baba, naomba laana zozote kabla yangu zikapate kuvunjwa katika jina la Yesu. Tunavunjaje laana? Tunavunjaje laana? Hatua ya kwanza, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, anasema wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Hatua ya kwanza ni kujenga urafiki na Mungu, ambayo watu wengi wameokoka, na ndio maana kuna watu wanaleta mahubiri ya kijinga, wanaambia watu waliokoka, ukishaokoka basi hakuna laana tena. Amekudanganya. Kuna hatua za kuchukua ili kutamka maneno kinyume cha laana zile na kuzivunja. Hatua ya pili, angalia maandiko ambayo amekupa mamlaka ya kuvunja laana. Anasema mkitubu na kuziungama na kuacha dhambi zenu nitawasamehe. Kwa kwenda kwa Mungu na kutubu na kuacha na kuungama dhambi ni njia pekee ambayo inaweza kusaidia kuachana laana. Sasa Mungu akupe neema ya kuzikumbuka. Lakini neno la tatu kabla tujaingia kwenye maombi ni kitabu cha, naomba ukumbuke sana mstari. Mungu akupe neema ya kukumbuka, itakusaidia shetani anapoleta kelele kutoka kwako. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 13. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 13. Itakusaidia uweze kujua ni kitu gani kitakusaidia. Mshike sana huo. Ni 313. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila aangikwaye juu ya mti. Nilikwambia siku moja hadithi ya mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya shida. Ni kama, ngoja nikwambie kitu. Ni kama unamwona mtoto mdogo kama Joana. Mungu aepushe mbali. Wazazi wake wakawa wameondoka. Alafu akaachiwa kijana wa kulinda mlango, mlinzi, kwamba babake aliacha hela nyingi ndani. Alimwambia siri kwamba nimeweka hizi hela kwa ajili ya mtoto wangu. Yohana anapokuwa, yule mlinzi anaamua kupambana na Yohana. Anamsaidia, anampa chakula kidogo kidogo kati ya hela zote zilizoko pale za babake. Mpaka nyumba anayokaa Yohana anaamua kwamba anamchaji kodi, kumbe nyumba ni ya babake. Ndivyo shetani alivyo. Unapokosa ufahamu wa kujua kwamba Yesu Kristo alimaliza laana zote, laana iondoke mpaka umeambia toka. Ndio unaweza kuwa umeokoka, lakini kwa sababu hujajua namna ya kuvunja laana kwenye maisha yako, naomba nikwambie kwamba ile laana itakayo imejiegemeza nyuma, tumekaa kimya tu inakuangalia, na usipokuwa na namna ya kuitambua ukaiambia kwamba wewe laana shindwa, itaendelea kutesa. Huyu mtoto mdogo ambaye babake alikuwa tajiri aliendelea kula makombo. Yule jamaa alikuwa anakula chakula, baada ya kubakiza ndo anamwachia, mpaka amekuwa mkubwa, ajielewe kwamba kumbe mali zote anazokula yule jamaa ni mali za babake. Usipotambua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Ndio maana kuna wimbo unasema, I know who I am. If you don't know who you are, there is high possibility of the devil to invoke and continue to stay in your life, causing curses without knowing. Kuna uwezekano mkubwa wa shetani kuendelea kuyatesa maisha yako kwa sababu hujui wewe ni nani. Nikutana mtu mmoja akanasema, huu ugonjwa wa kwetu, baba yangu alikuwa hivi na mama yangu alikuwa hivi. Has accepted the status quo. Mpendwa, mtu kama huyo hata ufanye nini huwezi kumuondoa. Na shetani anatamani mdomo wako je ndio useme, si kwetu kuolewa ni kazi.
Hata mama yangu alikuwa hivi hivi. Badala ya kuvunja ile laana, anatumia mdomo wake mwenyewe kwa ajili ya kujilaani. Asubuhi ya leo, wewe ni uzao mtakatifu wa Mungu. Wewe ni familia ya kifalme. Wewe ni mshindi. Wewe ulaaniki, kwa sababu Yesu Kristo alipokufa msalabani alizibeba laana zote, na hakuna laana hata moja inayopaswa kuendelea kufanya kazi ndani mwako. Anasema kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Tumesoma malaana mengi, yote, hakuna hata moja inabaki. Magonjwa, matatizo, kuchukiwa, kuwa chini, kukopa, kwenda kupata msaada kwa watu, kwa mashetani na kadhalika, yote Kristo alimaliza. Ndio maana Mkristo yoyote anapoingia katika ardhi bila kuibariki ardhi, ardhi inakuwa ni tatizo. Ndio maana unapoingia katika nyumba au mahali popote unatamka maneno, yale maneno yanatengeneza kitu katika ulimwengu wa roho, yanakuwa nguvu kwa ajili yako. Unapoingia katika ofisi yoyote umepata kazi, tamka maneno ya baraka, itamkie ile nchi baraka, na ndivyo itakavyokuwa kama ulivyosema. Lakini ukikaa kimya, Biblia inasema kwamba katika kinywa ndio kuna uwezo wa kifo na mauti, hakuna kitakachotokea. Anasema ili kwamba baraka za Ibrahim, baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuinuke. Hatua ya kwanza kwa ajili ya laana ni kutubu. Kwa naomba uchukue dakika chache wakati tukipata wimbo wa kuabudu. Nenda mbele za Bwana. Mwambie Baba, inawezekana kuna dhambi. Inawezekana kuna mambo ambayo nimeyafanya yakaniletea laana bila kujijua. Inawezekana kuna watu walitamka maneno juu yangu nami nikapigwa na laana nisielewe. Ninatubu asubuhi ya leo. Ninavunja kila maneno na matamko juu ya maisha yangu na kizazi changu. Kuanzia mimi na watoto wangu hatulaaniki. Baba, ninaomba uingilie kati katika jina la Yesu. Kataa laana, vunja laana yote kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Kumbuka chochote unachoona kwenye familia yako, nasema hiki bwana, no, hiki sio kawaida. Hii familia yetu ambayo kila siku ni kukopa, lazima kuna mkono mwingine ambao unafanya kazi kinyume changu. Huu ugonjwa ambao umekuwa ukitesa maisha yangu siku zote, lazima kuna jambo lingine ambalo linaletea matatizo kama haya. Naomba tuimbe wimbo mmoja wa kuabudu. Na tunapokuwa tunaendelea kutafakari, naomba ufungue kinywa chako. Hebu ongea na Mungu wako. Hebu mwambie Baba, ninaomba neema. Baba, ninaomba rehema. Baba, naomba unisamehe. Ongea na Mungu wako, hebu ongea na Mungu wako. Mwambie Mungu kwa njia, unajua kuna vitu Mungu anakuonyesha. Kadri Roho Mtakatifu anapokuonyesha, ongea na Mungu wako, mwambie Yesu Kristo alimaliza laana zote. Hakuna laana inatakiwa kupasa ndani yako. Hairuhusiwi wewe ulaaniki kwa sababu Yesu Kristo alilipa yote. Baba, kwa jina la Yesu. Rianda rabose mekerebosha. Mekerebari ando roboje mekerema. Mikarabode makari ando robose. Rekabari ando roboshe. Usiruhusu mdomo wako kukaa kimya. Amka kwa jina la Yesu, kwa sababu kushindwa kukaa kimya pia ni laana juu yako, ili uendelee kuteseka. Kataa hiyo kitu. Tumia nguvu na akili zako zote, kataa laana, vunja kwa jina la Yesu. Mwambie Baba, mimi siwezi kuendelea hivi. Kari ando robo jemeka. Riko bari ando robo demeka sio ando robo. Reka bari ando robo shebe. Meka rabo ando robo demeka ando robose. Rekeba kari ando robo jemeke rema. Roko bori ando robo demaka sende reba. Reka bari ando robo shemeke reba. Meka rabori ando robo demaka sio ando robo. Eri ando robo jemeke rema sio ando robosa. Kari ando robo jemeke reba. I break the curses in the name of Jesus. Reka bari ando robo jemeke rebo. I break the curses in the name of Jesus. Riko bari ando robo sebeke rebo. Every pronouncement, maneno yote yaliyotemwa, maneno yote yaliyotamkwa juu yangu na kusema tutaona. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, maneno hayo yakavunjwe na kuharibiwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo la Rika bari ando rebosa meka rabori ando robo shebeke reba rako bari ando robo shebeke reba. Baba, maneno ambayo ameshikilia hatima yangu kwa sababu ya mtu yoyote chini ya jua ambaye ametamka laana juu yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Alitamka laana juu ya aliyesema tutajua anaenda wapi, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu kilichofunuliwa na
E laana, kufa kwa jina la Yesu. E laana, kufa kwa jina la Yesu.
kila kinywa na kutamka laana
E laana, kufa kwa jina la Yesu.
ya maisha yangu
Laana yoyote ambayo ilimtesa baba yangu, ilimtesa mama yangu, hapa ni mwisho. Unangoja nini? Toka
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu.
Wewe Bwana
Baba,
laana zote Bwana
katika jina la Yesu. Baba, reke Maria ndorobosa, natubu mbele za uso wako.
na kwa damu ya Yesu.
E Bwana, inawezekana kuna uovu ambao sijautubia wa nyumba baba yangu. Rika Maria ndorobosa, ninaomba unisamehe. Inawezekana kuna laana iko katika nyumba baba yangu, mimi sijui. Ninaomba utusamehe. Karia ndorobose mekerebo shandarabo rika baria ndorobo chemekereba mekaraboriando robosa makarendereba mekereba shiondo robosa poriando robo chemekereba reke mariando robosa makariando robo chemekereba mekereba kariando robosa kariando robo chemekereba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, laana yoyote ambayo naijua na nisiyojua na inafanya kazi kwenye maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, laana yoyote kwenye maisha yangu ninakulani kwa jina la Yesu. Ninakulani kwa jina la Yesu. Ninakulani kwa jina la Yesu. Toka kwenye maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, laana yoyote iliyosimama kwenye msingi wa familia yangu, iliyosimama katika nyumba baba yangu, iliyosimama katika kizazi changu, ambayo jina langu limetajwa, e laana, ewe tabia, ewe uchafu, kinyume cha makusudi ya Mungu, kinyume cha hatima yangu, ninakulaani asubuhi ya leo, kufa kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninavunja laana ya kizazi changu toka babu yangu, baba yangu, hata kizazi cha 15, baba kizazi cha 4 na kizazi chote cha nyuma ambayo inafanya kazi juu yangu. Baba, kwa jina la Yesu, ninasafiri katika wakati, ninaenda nyuma Bwana, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu na hata cha nne. Ewe laana unayefuatilia maisha yangu kutoka nyumba baba yangu, kufa asubuhi ya leo. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Ninaona mtu anaachiliwa, kuna moto unatembea ndani yako, usikubali kubaki na hiyo laana katika jina la Yesu. Pokea neema, ng'oka laana kwa jina la Yesu. Laana yoyote, sema laana yoyote kutoka nyumba mama yangu, kutoka nyumba mama yangu, ninatembea kizazi cha kwanza, ninatembea kizazi cha pili nyuma, ninatembea kizazi cha tatu nyuma, ninatembea kizazi cha nne nyuma.
Laana yoyote kutoka nyumba ya mama yangu, kutoka nyumba ya mama yangu, natembea kizazi cha kwanza, natembea kizazi cha natembea kizazi cha tatu nyuma, natembea kizazi cha nne nyuma, ninavunja laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninavunja laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona mkono wa Bwana ukitembea kuvunja laana. Empokea kwa jina la Yesu. Laana ya nyumba baba yako, laana ya nyumba mama yako inavunjika sasa katika jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, laana yoyote ya uchawi ambayo imeelekezwa kwangu, imeelekezwa kwenye familia yangu, ewe laana kutoka kizazi changu kwenda mbele, vunjika, vunjika katika jina la Yesu. Ninakataa kila aina ya laana ambayo nimezitamka juu yangu, nimezitengeneza mwenyewe kwa midomo yangu. Baba, maneno ambayo nimeyasema mabaya juu yangu, kwamba nitakufa, kwamba potelea mbali, kwamba sijali, Kwamba mimi ni mtu ambaye sitajali chochote, wacha isitokee. Baba, ninaomba, nimetamka maneno yako kwa upumbavu, ninakiri mbele zako asubuhi ya leo, na ninakuomba Bwana, naomba uondoe laana hiyo, laana ambayo nimejitamkia mwenyewe, laana ambayo nimetamka maneno mwenyewe, nikasema nikizani masiara, nikaona kama kawaida. Ninatubu asubuhi ya leo, ninaomba laana hiyo vunjika kutoka mimi na kizazi changu chote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninavunja laana yoyote ambayo nimewatamkia watu wengine kwa kujua au kutokujua. Baba, katika jina la Yesu ninavunja laana yoyote ambayo nimejitamkia kwa kujua au kutokujua. Ninaomba msamaha, ninaomba msamaha Baba, ninatubu na ninavunja laana yoyote ambayo imetokana na matamko ya watu juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. E laana, sikia sauti ya Jehova, vunjika asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninavunja na kukataa kila matamko, kila makubaliano na kila maagano kati ya familia yangu na kizazi changu na wale ambao walikuwa mafumu na wale walikuwa machifu katika familia yangu, katika ukoo wangu. E laana, vunjika kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kama kwa namna moja au nyingine nimelishwa vitu kutoka madhabahu za giza na hivyo vitu vinafanya kazi kama laana kwenye maisha yangu, ninavivunja asubuhi ya leo. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninajiachilia kutoa kila uovu na maagano ya jumla jumla katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu, katika maisha yangu. Enyi laana, vunjika asubuhi ya leo. Enyi maagano ya laana, vunjika asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninajitoa katika kila maagano ambao familia yangu imeweka na ulimwengu wa mapepo na majini. Vunjika asubuhi ya leo, huna mamlaka juu yangu. Baba, ninatangaza mimi na kizazi changu tuko huru kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba fimbo yoyote ya uchawi, fimbo yoyote ya uharibifu ambayo imekuwa ikipiga familia yetu, ule ugonjwa wa kifua kikuu, ule ugonjwa wa moyo, ule ugonjwa wa figo, ule ugonjwa wa diabetes ambao Baba umemaliza watu kwenye familia yetu, ninaomba asubuhi ya leo hiyo laana ya magonjwa vunjika kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia kizazi changu, huna mamlaka tena katika jina la Yesu. Toka, kwa maana Yesu alimaliza, huna sehemu tena kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo mlango wote ambao adui ameufungua katika misingi ya familia yangu, katika nyumba ninakotoka, mimi nimeokoka. Hivyo shetani sikia, huna mamlaka tena juu yangu. Ninaamuru mlango wa laana ambao umeufungua kwenye ulimwengu wa roho, fungika kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninajitoa katika mamlaka yote ya laana katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu nitoe na kuniingiza katika lile ambalo ni kusudio la Baba katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninaomba asubuhi ya leo wakamate mawakala wowote ambao wanalaani maisha yangu na wakafe katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mchawi wowote ambaye anakuja kabla yangu, anakuja kwangu na kutuma laana nilipolala, laana yoyote ambayo nimeipokea nilipokuwa nimelala usingizi mzito, e laana, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo. Achia roho yangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila matamko ya wachawi, kila matamko ya washirikina ambao wamesema laana juu yangu, laana juu ya kazi yangu, laana juu ya maisha yangu, laana juu ya uhai wangu, e Bwana, ninaomba hayo matamko ya kichawi yapate kuishiwa nguvu na yafutike kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu za ajabu ajabu ambazo zimeelekezwa kwangu Kwa ajili ya kuleta laana na kuharibu maisha yangu. Enyi nguvu, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninatamka kwa midomo yangu, maana umesema nguvu ya maisha na kifo iko katika ulimi, hivyo ninavunja laana yoyote katika jina la Yesu. Yatosha, yatosha mateso haya, mateso ya kutolewa, mateso katika ndoa, mateso ya kukosa watoto, yatosha Bwana, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba nguvu zozote ambazo hazionekani na zinatesa maisha yangu kupitia kwenye ndoto, kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, ninacheka matatizo yangu kama matatizo yangu yanavyonicheka. Ninaamuru hayo matatizo futika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Simba wa kabila la Yuda, badilisha mateso yangu kuwa kumiliki katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila swichi ambayo inatakiwa itumike kuweka mwanga kwenye hatima yangu, ninaomba hiyo swichi ikaachie mwanga na hatima yangu ikawe na nuru katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa mapigo ya Yesu, ninatamka sasa, e Bwana, naomba upigane vita hii kwa ajili yangu, haribu laana zote. Ninatoka katika ibada hii nikiwa sina laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Laana achia maisha yangu. Naona Mungu akiachia na kuondoa laana juu yako. Naona ukiwa huru kuanzia sasa. Moto wa Mungu unatembea mahali hapa kwa ajili ya kuweka huru katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakiri na kutamka, mimi nimebarikiwa, kizazi changu kimebarikiwa, mimi na kizazi changu, kutoka mimi kwenda mbele tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Kila kitu kilichofunga akili, kilichofunga mawazo kinyume cha makusudi yako, kilichofunga macho yangu nisione fursa, Baba, ninakivunja, ninatengua maagano kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kwa unyenyekevu mwingi, Bwana, inuka Baba na uharibu kila programu ya laana ambayo shetani ameiweka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninakuomba katika jina la Yesu, uwekezaji wako wowote juu ya maisha yangu, ninaomba Bwana ukapate kudumu, na kila uwekezaji wa shetani, ninaomba asubuhi ya leo kupitia madhabahu hii, uwekezaji wa shetani tenguka, haribika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo mimi naijua au sijui, ambayo inafuatilia maisha yangu kutoka misingi ya nyumba baba zangu, misingi ya vizazi vyangu, misingi ya mababu, ninaomba asubuhi ya leo, ewe nguvu unaeleta laana juu ya kizazi hiki, kufa asubuhi ya leo, ishiwa nguvu milele kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo nguvu yako ikapate kumkamata Kora, Dathani, Abiramu ambaye amekuwa akifuatilia maisha yangu na akapate kufa asubuhi ya leo. Moto wa Eliya juu yake kwa jina la Yesu. Laana yote ya wachawi juu ya maisha yangu, teguka, vunjika, shindwa milele. Baba, matamko yote ambayo baba yangu alitamka juu yangu, ambayo mama yangu alitamka juu yangu, ambayo amekuwa laana juu ya maisha yangu, ninayatengua asubuhi ya leo, ninayafuta kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba msingi wowote wa matatizo juu ya maisha yangu ukapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nguzo yoyote ya matatizo ambayo inatokana na laana adui alileta juu yangu, ninaomba nguvu hizo, naomba nguzo hizo zikapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila chanzo cha maji cha kuleta matatizo kwenye maisha yangu, kuleta laana juu ya maisha yangu, ninaomba kikauke, ninaomba kikauke, ninaomba kikauke katika jina la Yesu. Hebu ongea na Baba, unajua nini ambao unavijua vyako kabisa specific. Unapokuwa sasa hivi Roho Mtakatifu akufungulia akili. Ongea na Baba, usifanye mchezo na maombi ya aina hii. Ongea na Baba, unajua nini vinakuwa vigumu, mmeshindikana. Unajua ukuta gani umekuwa mgumu kwenye maisha yako. Ongea na Baba, mwambie Baba, inatosha, inatosha. Ninaomba asubuhi ya leo kwa sababu ya kupigwa kwa Yesu, kwa sababu ya mateso ya Yesu, ikapate kutoweka. Kali ya ndorobo semekereba. Riko bali ya ndorobo shebekerema. Reko bali ya ndorobo sebekerema. Mika rabo sendereba shindorobosa.
Hikaraboriandorobo jemekerema. Rikobariantorobo semekereba. Rekebariandorobo jemekariandorobosa. Rikamariantorobose. Katika jina la Yesu, ninasimama asubuhi ya leo kama nabii wa Bwana. Ninatamka wewe hujalanika tena. Ninatamka kwamba wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. Kila utakalolifanya sasa limebarikiwa. Kila utakalotamka sasa, wewe na kizazi chako, ninakutoa katika laana na ninatamka umebarikiwa. Maisha yako yatakuwa ni heri. Kila utakalolifanya litafanikiwa, na mkono wa Mungu wa Yakobo atakuwa pamoja nawe. Enda kuishi kwa maisha ya maisha matakatifu. Enda kuishi katika kumtumikia Bwana kwa bidii, na Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaombea huduma ya Success. Ninaomba neema kwamba huduma ikapate kusimama. Baba, kwa jina la Yesu, ninaombea huduma ya Success kwamba huduma ikapate kuinuka, kwamba huduma ikapate kuleta matokeo yenye utukufu kwa ajili ya jina lako. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kibali kwa ajili ya huduma ya Success, kwamba Mungu katoe neema, huduma ikapate kusimama na kwenda kuleta matokeo ambayo umekusudia. Laana yoyote juu ya huduma ya Success, e Bwana, tunaitengua asubuhi ya leo, ikapate kufa na kuharibikiwa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunatamka Success imebarikiwa. Baba, tunafuta matamko ya ulimwengu wa giza kinyume cha huduma ya Success katika jina la Yesu. Baba, tunafuta matamko ya giza kinyume cha huduma ya Success katika jina la Yesu. Tunaomba neema Bwana, tunaomba huduma ikasimame. Baba, tunaomba watumishi wa Success wakapate baraka kwa ajili ya kusimamisha huduma yenye utukufu kwa ajili ya jina lako. Baba, tunakushukuru. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika, unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu milele hata milele, katika jina la Yesu, amen. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Inua sauti yako juu. Kama ni mtu ambao unaona kwenye ulimwengu, unaona mwili wako umekuwa mwepesi, unaona mbingu imefunguka, usiruhusu mawazo mabaya. Nimekwambia siku zote, kumbuka Wagalatia 3:13, Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Hakuna chochote kinaruhusiwa kuoperate kwako zaidi ya neema ndani ya Kristo Yesu. Naomba tukiri pamoja neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha.